Ladies and gentlemen, let's be upstanding for the President of the United States of America. Karibu sana.
Well, you may sit. Well, thank you so much. I want to say that this is a great day because it's beyond doubt that Kenya is very safe. And to those people who doubt the safety of this nation, get out of here. Well, I want to pass my congratulations to all of you for coming here. I want to say, oh, I can see my brother Raila Odinga. Raila Odinga, please, can you come over, please?
Baba, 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 Baba.
Oh, well, I heard you call Odinga Baba or Raila Odinga.
It is called Raila Odinga, not Odanga.
So I want to say that can you just give it up to Raila Odinga?
Aya. Aya. Tingisha bendera ya another Kenya in Kenya. Haleluya. Watu walisema ati Barack Obama hawezi kuja, sivyo? Si leo amekuja? Ama mnafikiria ni photocopy ya Barack Obama? Mimi niliwaambia aja ayapo ayaji hayawa, sivyo? Na mimi niliwaambia sasa ndio ndoto ya Wajaluo imekuja correct, sivyo? Sasa niliwaambia mimi kama Raila Amolo Odinga, mimi nataka ni tu exchange. Obama kuja pande ile nikachukua president pande ile, sivyo? Kwa sababu mimi nimejaribu hapa, nimejaribu mara moja, nimejaribu mara mbili, nikajaribu mara tatu na yote napiga bonus. Sasa kwa sababu Obama ameshatengeneza slumberland pande ile, nikienda mimi huko ni kama tsunami, sivyo? Yes, as I told you, as you can see, Obama said it's a dual citizenship, sivyo? So we have Dallas and we have Dallas, sivyo? We have, these are similarities between America and Nairobi. We have Minnesota, we have Minnesota, sivyo? Last but not least, we want to have an international airport in Kibera. That is, we are going to write to American embassy. And he's saying that the song which was playing, is going to talk about it in the White House if it is going to be the national anthem of US, the Tony Nyadundo one. Can you try it again? Is this one?
Raila Odinga.
What's up? What's up? Kisii, what's up? Watu wa Nyanza, what's up? Right now it's end month. Mumefukuza Januari. Let me tell you, sahi watu wako na attitude, watu wako na pesa. Eh? You are balling. Right now ukisalimia mtu, mtu anakujibu na attitude. Eh, bro vipi? Ah bana, sasa unaona unisalimie kutoka asubuhi. Kuna mwana na WhatsApp ungenitext hata asubuhi. Wacha ifike date 20. Mtu anakuanga ko humbled, maisha imemhumble. Ah, vipi bro? Ni God. You know, averagely, a month has 30 days. The first 7 days inakuanga mshahara imetoka. Mtu wako na attitude. Hakuna appetite. Unapigiwa karibu ya kuku, unapigiwa karibu, mtu anakupigia karibu kule kuku na ringa. Unafika kwa stage unapata matatu imesema wasita iende, unalipia hizo sita juu uko na haraka. Unaingia kwa hoteli unauma chapo unatupa chini. Unaona mtu ana bargain na waiter unamlipia. Wacha ifike tarehe 18. Hiyo ndio time unahangaika kwa kitchen hivi unaona mafuta hakuna, gas ndio hiyo imewaka red, nini inalia huko, tokens zinalia, chumvi imeisha, sabuni imeisha, at the same time ni kama zimepigiwa filimbi. Hapo ndio mtu hujiita mkutano. Ni mkutano yako umejiita 3 lakini unafika 250. Eh? Uko peke yako lakini vile una discuss ni kama mko wengi. Wacha nikuulize. Last week kama saizi si nilikuwa na 50,000. Ah, niambie, kwani am I using 10,000 per day? And you know, hata vile mtu anatembea atakwambia mtu ako na pesa utajua. You know, somebody who has money is very simple, always very simple hata vile anatembea. As usual. Mtu hana pesa ndio wanapenda kuseek attention. They are the kind of guys who will wear fitting clothes with 15 wallets from the side pocket mpaka buttocks imeswell. Sasa difference inakuanga ukiomba hao watu wawili pesa ndio utajua. Uombe huyo mtu simple. Ah, hey, can you assist me with 3,500? I'll refund you by the end of the day. 3,500. With me is 2,000, but I think you can follow me to the ATM. Very nice. Omba huyu. Muombe 200 peke yake. Bro, ni aje unisaidie 200? Wacha kunichekelea. And you know, as a man, when you're walking with your lady, for example, umempeleka out, na unataka ingie box yako, make sure the conversation is relevant. It's romantic. Okay? Utilize that opportunity. Conversation inafaa kuwa kitu kama, I love your dress. The way you walk sometimes, I feel like you're a model. Huh? Ah, oh my God. I love the moment. I love every single moment we spend together. I will really miss this moment. You're beautiful. Compliments. The main reason to why mademu waingiangi box za wanaume wa Kenya wengi wakipelekwa date ni mwanaume ako na demu lakini anaongea vitu za ujinga, vitu irrelevant. Kwanza wanaume wa Kenya wengi wanatakanga wakiweka mkono hivi washikwe. Ameshikwa alafu kitu anaongea ni out of topic. Babe, umewahi kula omena imekaangwa bila nyanya? I don't know. Sometimes I love friends in life because sometimes when you meet mabeshte mlikuwa nao mkiwa wadogo, sometimes you need to embrace them. Mzungu akipatana na beshte yake ya kitambo, hiyo ongea positive kumuhusu, hiyo mkumbuka na vitu positive. Oh my God, Nick, that's Mike, man. This boy is bright in class, man. He's very neat. Teachers loved him. He was very cute. All the ladies were there for him. Mike, big up. Umewahi mwanaume Mkenya amepatana na beshte yake wa kitambo? Lazima mchomee picha, anamkumbukanga na vitu mbaya mbaya. Ah, John Tez, John Tez, John Tez. Ah, kwani unamjua? Ah, unakumbuka Cynthia akifukuzwa akiwa class 8 na ameshika ball? Si yule alikuwa babake. If you are man, why?